Kwetu Senate. Naona ndugu yetu Sifuna sasa amepea Eddie mkono wake wa asante, ashikilie hiyo kiti kwa sababu tumekuja kujua ODM ilikuwa ya Wajaluo only. Kama kweli ODM ilikuwa inapitisha baba Mombasa, kama kweli ODM ilikuwa inapitisha baba Busia, kama kweli ODM ilikuwa inapitisha baba mpaka kule Meru, ni kwa nini wakitoa mtu kwa kiti wanaweka Mjaluo peke yake? Congratulations kwa watu wa Senate. Congratulations kwa wewe kijana Eddie. Mi nafikiri yangu umesoma na nafikirianga Wajaluo wote mmesoma, but nimekuja kugundua hata afadhali kurarukiwa na nguo kuliko kurarukiwa na akili. Aki mko mbali sana. Sisi miaka yote tumekuwa tukivote baba akiwa hai. Nimeshindwa imetoka wapi mpaka Wajaluo mnatukunia kwa mikono tukiangalia hivi. Nataka niambie watu wetu wa hapa Kibra wenye mtu unawekanga watu wa ODM kwa kiti. Sasa saa hii mtu mwenye atasimama na ODM awe Mluya awe Mjaluo asipewe hiyo kiti. Tunaenda kutembea kufanya door to door, kuandamana. Hakuna ODM itapata viti Nairobi. First, kabla tujaenda mashinani kufanya shughuli yetu, ODM Nairobi hakuna. In case kuna Wajaluo wako Linda Mwananchi na ni wengi sana. Kama yeye ako Linda Mwananchi, tutambeba juu kwa juu, juu kwa juu mpaka aingie, hata kama yeye ni Mjaluo. Huyo ni ndugu yetu, yeye ndiye anatujali. Na ndugu yetu Sifuna, asante, umepeana mkono kwa Eddie aendeleshe hiki kipindi chenye kimebaki. Mr. Eddie, nakuombea wewe ni kijana mdogo, haujui vile serikali ilikuwa kuanzia wakati wa Kenyatta vile ilikuwa inaraniwa. Sitakulaumu, na laumu huyu mzee Oburu Wanga, na laumu akina Mbadi. Hiyo kitu yenye inafanyika, wacha niwaambie, nyinyi hamjui Ruto. Nyinyi hamjui Ruto, ulizeni sisi, ulizeni sisi. Mimi nimezaliwa Nandi, ulizeni sisi, hamjui Ruto vizuri. Nakwambia, nawapatia tu miezi karibu 3 4 hivi, mwezi wa tatu, mwezi wa tatu ndio mtajua Ruto ni nani. Ameshasambaratisha ODM, ishaisha. Mtatafuta nyuma na mbele, hamutapata tena ODM, na yeye amevuka nayo. Nakwambia Mr. President, kura ngapi ziko pale Kisumu ama ziko pale Nyanza? Nakwambia hivi, utadili nao Waluhya tunasema mundu kumundu. Hiyo tumekuachia iko kwa mikono yako. Ya mwisho nasema hivi.